So leo nitaka ni share hii tip ndogo ambapo je una ambao kuna tool inaitwa WakaTime. So WakaTime inachokusaidia ni kwamba inakusaidia kufanyaje kutrack progress zako kwenye upande wa code, kwamba labda siku fulani umefanyaje umekodi kwa masaa mangapi au dakika ngapi. So utakuja kwenye hii site ya wakatime.com, then kama una account uta create account, kama unayo uta login. Anasema inakusaidia ina coding analytics pia. Anasema hivi: understand your AI code, automatically track AI generated code, model efficiency and how tools like Cursor or Claude impact your team velocity. So WakaTime inakusaidia kwa ajili ya yani kama extension ya VS Code ambayo ina track kwamba ina extension pia za language za IDE nyingine, ila ambayo nimetumia mimi kwenye upande wa VS Code. So inakusaidia kutrack kwamba leo umekodi kwa muda gani, si ndio hivyo? Na pia umetumia language gani. So inakupa analytics zote. So kwa mfano ukija hapa, so WakaTime ina plugins kwenye VS Code, unaweza ukatumia kwenye Canva, ila mimi naongelea hapa kwenye upande wa code. So kwenye upande wa code nasema Android Studio, kwenye IntelliJ, kuna Eclipse, kuna wengine anaitumia Emacs, kuna wengine PyCharm. So unachokuja tu na una click hapa WakaTime download, then utakutana na plugin. So kama unatumia VS Code utakuja VS Code, uta click hapo VS Code. So jinsi ya kufanya installation kwenye VS Code ni njia nyepesi, achana na hii hapa. So utakuja kwenye VS Code yako, kwenye VS Code utakuja kwenye upande wa extension hapa. So ukija kwenye hapa upande wa extension utaandika neno WakaTime. So kwa upande wangu tayari imekuwa installed. So ukiandika WakaTime ndio hii hapa inakusaidia kupata analytics zako kwamba leo umekodi ndani ya muda gani. Pia kuna, so hapa uta click install. Ukisha click install then kitakuja kipopo hapa juu kama cha kukutaka ujaze nini API key. So ukiwa unajisajili na WakaTime API key wanakupa nini API key kabisa na WakaTime. So hii ni dashboard ambayo itakuwa baada ya kuiadd kwenye VS Code ndio unakutana na analytics kwamba ndani ya masaa 7 umepiga kodi kwa muda gani, pia kwa siku ya leo average ya siku ndani ya siku 7 siku gani ulikuwa active sana, si ndio? Pia kuna dashboard kwenye upande wa AI kwamba umetumia AI kwa muda gani kwa ndani ya siku, pia kwamba kwenye AI line imeandika ngapi, human lines, tokens, pia cost na pamoja na human overview. So unaweza ukabinya OpenAI dashboard. Then tunasema ukibinya kwenye dashboard itaload hapo, itakuonyesha analytics, cost ya token kwenye project zipi, AI ameadd sehemu gani, human addition na nini na AI addition. So unakuta kwenye project zote hizo hapo. Then kitu kingine unakuta kwamba ndani labda Jumatatu ulitumia masaa mangapi, labda Jumanne ulitumia masaa mangapi na siku zingine zote. So hapa anaweka category kwamba kuna category ya AI code, kuna writing docs, then kuna ndani ya siku project zako ni zipi na language ambazo umezitumia ndani ya siku husika ni zipi. So pia kwenye upande wa agent kwamba umetumia agent gani, na kwenye upande wa VS, kama unatumia VS Code utakuta hapa. So unaweza ukatumia ndani ya zaidi ya editor moja, kwamba unaweza ukatumia kwenye VS Code, unaweza ukatumia kwenye Vim pia. Vim, PyCharm. So hapa unakuta na pia kwenye language kwamba umetumia language gani, unakuta JavaScript kwa upande wangu, Markdown, PHP na hizo language zingine. So kwenye operating system pia ita display na kwenye mashine jina ya device yako na hii hapa. So hiyo ndo basic tu overview kwamba WakaTime inafanyaje kazi. So ili kuweza kuitumia WakaTime utaenda wakatime.com. Kama huna account uta create account. Ukisha create account utakuja kwenye VS Code huku, then uta search WakaTime, utabinya install. Ikishabinya install, ukishafanikiwa ku press button ya install, anasema hivi you are prompted a nini key. So utakuja huku utasema utakuja kwenye WakaTime hapa utatafuta nini key. So utakuja wapi? Nitakuja hapa then utaandika tu WakaTime API nini API key. API key iko wapi? Sorry. Key hapa docs, leaderboards, shareboards, voice reports.
So ukija kwenye profile, twende kwenye profile hapa, ukiview profile. So kwenye profile utaenda part, sorry, utaenda kwenye part ya settings kama sio. So ukienda kwenye settings utakutana na API key hapa. So utaclick hapa au utaicopy hiyo API key yako, then utakuja baada ya kuwa prompted hapa utaipestia hapo kwenye sehemu ambayo inakuwa kama ka box. So ndo namna hivyo. So na hapa chini ndo itakuwa inaonyesha kwamba analytics za siku, labda leo umekodi ndani ya muda fulani, then ukiclick hapa inakupeleka kwenye account ya WakaTime. So that's all. Nitaweka link hapo. Asante.